Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu imekupendeza. Baba, tuweze kuja mbele zako kuendelea kujifunza na kusikia maneno yako. Mungu wa mbinguni, naomba ukapate kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tutakapokwenda kuanza na tutakapokwenda kumaliza. Jina lako lizidi kuinuliwa, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuendelee na sehemu ya 7 katika kitabu cha nabii Yeremia. So tulimaliza ile sura ya 14 na leo tutaendelea na sura ya 15. Kabla hatujaendelea, kumbuka kwamba mambo ambayo yalitokea kwa Israel yanatufundisha sana juu ya kanisa, yanatufundisha pia juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu vitabu vya manabii si tu kwamba walikuwa wanatabiri yale mambo ambayo yanaenda kutokea kwa wakati ule, lakini pia walikuwa wanatabiri kwa nyakati zetu na kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Na hiki ni kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza kwamba ili tuweze kuelewa hali ya kanisa, hali ya kiroho ya kanisa, kanisa litakuwa wapi kabla ya ujio wa pili wa Kristo, lazima tuelewe yale ambayo yalitokea kwa Israel kabla ya wao kuchukuliwa na Ashuru, kuchukuliwa uhamishoni na Ashuru. Lakini pia lazima tuelewe kile ambacho kilitokea kwa Yuda siku zao za mwisho kabla ya kuchukuliwa uhamishoni kwenda Babeli. Kwa hiyo yale matukio, moja ya tukio ambalo ni la muhimu sana tunakwenda kuliona katika kitabu cha Yeremia ni uhamisho wa Babeli. Ni uhamisho wa Babeli. Kama nilivyotangulia kusema, nafikiri katika ile sehemu ya kwanza au ya pili. Ndio maana unaona Biblia katika kitabu cha Mathayo inapozungumzia juu ya vizazi vya Bwana Yesu, neno linasema kwamba kuna imeanza kwa Ibrahim, halafu ikaenda moja kwa moja mpaka kwa Kristo, halafu imeweka vile vizazi vitatu. Kwa hiyo kuna wakati wa Ibrahim mpaka wakati wa Mfalme Daudi, wakati wa Mfalme Daudi mpaka wakati wa uhamisho wa Babeli, kutoka kwa uhamisho wa Babeli mpaka kwa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uhamisho wa Babeli ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sana ili sisi tuweze kuelewa kwa juu ya mambo yale yatakayokwenda kutokea katika nyakati za mwisho. Na hicho ni kitu ambacho tutakwenda kukiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu alisema na watu wake wana wa Israeli juu ya wao kumtii na wao kumrudia yeye mara kwa mara, mara kwa mara, lakini neno linasema kwamba hawakusikia, hawakutii, na wao wakawa wanataka kuenenda sawasawa na ushupavu wa mioyo yao. Kwa sababu hiyo sasa Mungu akaleta mabaya aliyoyakusudia, aliyoyasema katika kitabu cha Kumbukumbu ile sura ya 28. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia, unaona kwamba Mungu amekuwa akiwaonya Yuda, lakini hawasikii. Amekuwa akiwaonya juu ya wao kumrudia yeye na neno lake, lakini hawasikii. Kwa hiyo mstari wa 15 unaendelea Ni matokeo ya yale ambayo Israel alikwisha kufanya kumghadhibisha Mungu. Neno linasema hivi, ndipo Bwana akaniambia. Mungu anamwambia nabii Yeremia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samuel, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu, waende zao. Kisha itakuwa hapo atakapokuambia tutoke twende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watatekwa, watakuwa mateka. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa wararue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Mstari wa 5 unatuambia kwa nini. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za duniani, kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda, kwa sababu ya mambo aliyoyatenda katika Yerusalemu. Kwa sababu ya mambo aliyoyatenda katika Yerusalemu. Sasa tumwangalie Manase kwa ufupi. Nafikiri tulikwisha kuzungumza. Ukisoma Biblia ile sura ya 37 38 katika kitabu cha Isaya, unaikuta ile habari ambayo Mfalme Hezekia, na Mfalme Hezekia ukisoma Biblia utaona kwamba alikuwa ni mmoja wa wafalme wazuri wa Yuda. Alikuwa ni mmoja wa wafalme ambao walikuwa vizuri. Akaugua na ameenenda sawa sawa na Mungu, na Mungu akamwambia, akamtumia nabii Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu hutopona, huu ugonjwa utakwenda kukuua. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anamwambia Hezekia, umefanya kazi nzuri, ni wakati wako wa kupumzika. Biblia inasema kwamba Hezekia aliomba, akaomba, akamlilia Mungu. Kwa lugha nyingine, alikuwa anamwambia Mungu bado anahitaji kuendelea kufanya kazi. Biblia inatuambia Mungu akamwongezea miaka 15. Na katika hiyo miaka 15 kuna kitu kilizaliwa kwa Hezekia. Kuna kitu kilizaliwa kwa Hezekia. Kwanza kuna mtoto alizaliwa ambaye anaitwa Manase. Na yule mtoto alikuja kuwa mmoja ya viongozi au wafalme waovu katika historia ya Yuda. Alifanya mambo ambayo yalimghadhibisha Mungu sana. Halafu ikafika wakati sasa Mungu akasema kwamba hawezi kuwasamehe, lazima hukumu itakuja. Ndio maana sasa baadaye alipokuja mfalme Josia, mfalme ambaye alienenda vizuri kabisa, na Biblia inasema kwamba ndiye mfalme ambaye hakwenda kushoto wala hakwenda kulia, alienenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu hakuleta hukumu aliyoikusudia wakati wa Hezekia. Biblia inasema kwamba Mungu alisubiri. Alisubiri baada ya, sio Hezekia, baada ya Josia. Baada ya Yosia sasa Mungu anakuja kuleta mabaya aliyoyakusudia ambayo mfalme Manase aliyafanya. Kumbuka kwamba kutenda dhambi ni kitu kimoja, lakini pale ambapo viongozi wanatenda dhambi, viongozi wanakuwa chanzo cha nchi kutenda dhambi. Hicho ni kitu kingine. Unaweza ukasoma pia juu ya Yeroboamu, Biblia inatuambia kwamba aliwakosesha Israeli. Biblia inasema aliwakosesha Israeli. Uovu aliyoufanya haukuishia tu kuwa uovu wake, lakini ulikuwa ni uovu wa nchi. Uovu ambao Manase aliufanya haukuishia kuwa uovu wa Manase, bali uliishia kuwa uovu wa taifa. Na kwa sababu hiyo sasa, pamoja na kwamba ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mfalme Manase alitubu. Biblia inasema alitubu. Kwa hiyo Manase alimaliza vizuri, lakini yale aliyoyafanya Mungu asingeweza kusamehe. Alikwisha kuvuka mipaka. Pale ambapo unaona damu za watoto wasio na hatia zilimwagwa kwa namna ile kwa ajili ya kutoa kafara kwa Mungu Moleki, walivuka mipaka. Na taifa linapovuka mipaka, haijalishi ni taifa lipi, hukumu ya Mungu lazima ishuke. Kwa hiyo Mungu sasa anasema nitaamrisha namna nne: upanga uue, mbwa wararue, ndege wa angani wachinje na kuangamia, ndege wa angani, wanyama wakali. Ni maneno ambayo ni magumu kuyasoma, ambayo Mungu anayasema kwa watu wake, ambayo Mungu anasema kwa wale aliowaita kwa jina lake. Ni mambo ambayo sio marahisi hata kuyasoma. Halafu anaendelea na kusema hivi, maana ni nani aliye atakaye kuhurumia, e Yerusalemu, au ni nani atakaye kulilia, au ni nani atakayegeuka upande ili kuuliza habari yako? Umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma. Ndiyo maana nimenyosha mkono wangu juu yako. Ndiyo maana nimenyosha mkono wangu juu yako. Halafu anaendelea kuzungumza juu ya mambo yatakayokwenda kutokea. Mstari wa 8 anatuambia kwamba wajane wataongezeka kuliko mchanga wa bahari. Mambo ambayo ni magumu. Mungu anazungumza juu ya hukumu ambayo ameikusudia kwa watu wake wa Israeli. Utasoma kuanzia ule mstari wa 13, anasema hivi, mali yako na hazina yako nitazitoa kuwa nyara bila kulipwa thamani yake, naam, kwa sababu ya dhambi zako zote, hata katika mipaka yako yote. Mstari wa 14 anasema hivi, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana moto umewashwa katika hasira yangu utakao wateketeza ninyi. Mungu alisema umetumikia miungu usiyoijua, basi sasa nitakupeleka kwa taifa usilolijua ukawatumikie adui zako. Mungu kuachilia wana wa Israeli, kuwapeleka wana wa Israeli kwenda kutumikia taifa lingine wasilolijua ni matokeo ya wao kutumikia miungu mingine ambayo Biblia inasema kwamba hawakuijua wala baba zao hawakuijua. Halafu ukiendelea ule mstari wa 18 anasema, mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kupona? Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapo kurejeza, upate kusimama mbele zangu, wewe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu.
Utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya wewe kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi Bwana nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Mungu anamwambia Yeremia kwamba pamoja na kwamba watakutenda mabaya, pamoja na kwamba watakufanya hivi, mimi nipo pamoja nawe. Na haya ni maandiko ambayo wakati mwingine watu wanapenda kuyatumia, ni maandiko ya tumaini na haina shida, lakini ni muhimu kuelewa Mungu alikuwa anasema na nabii Yeremia juu ya yeye kumwokoa na watu wabaya, watu ambao walikusudia kufanya yaliyo mabaya kwa nabii Yeremia. Halafu ukiwasoma hawa watu wabaya ambao Mungu anawasema walikuwa ni watu gani? Ni makuhani, ni manabii, ni wale ambao walikuwa wanaingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu anasemaje? Anasema adui za mtu ni watu gani? Unaweza ukaangalia yale maandiko kutoka kona mbili. Unaweza ukaangalia nyumbani kama nyumbani, lakini unaweza ukaangalia pia typologically na kitu ambacho inazungumzia ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ile sura ya 16. Kwa hiyo ukisoma unaona kwamba utumishi wa nabii Yeremia ulikuwa ni utumishi mgumu. Ulikuwa ni utumishi mgumu. Alikuwa anamtumikia Mungu katika kipindi ambacho ni kigumu, katika kipindi ambacho ni amekataliwa, ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kufanya yaliyo mabaya sana kwa watu wake. Halafu Mungu anamwambia kitu. Anamwambia hivi katika ile sura ya 16. Anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Mungu anamwambia Yeremia, pamoja na magumu yote ambayo Yeremia alikuwa anayapitia, Mungu anamwambia kwamba hata kuoa hautaoa, utaishi jinsi ulivyo, na wala hutazaa watoto wala hutazaa wana. Hayo sio mambo magumu, sio mambo marahisi kwa mtumishi wa Mungu nabii Yeremia. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alipomwita nabii Yeremia alikuwa anasema mimi ni mtoto, siwezi kusema. Unaweza ukaelewa gharama ambayo ilikuja kwa nabii Yeremia kuitika wito ambao Mungu alimuitia. Lakini pamoja na yote, Yeremia alifanya yaliyo sahihi, kwa sababu kama asingekataa, leo mimi na wewe tusingekuwa tunasoma kitabu cha Yeremia. Halafu mstari wa 3 anasema hivi, maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi, na cha wanyama wa nchi. Mungu anamwambia usioe na hutakuwa na watoto. Halafu anamwambia sababu kile kitakachokwenda kutokea kwa watoto watakaozaliwa mahali pale.
Halafu anaendelea na kusema, maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia, maana nimewaondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu. Wakubwa kwa wadogo wote watakufa katika nchi hii, hawatazikwa, wala watu hawatawalilia, wala kujikatakata kwa ajili yao, wala kujinyoa kwa ajili yao, wala watu hawatamega mkate kwa ajili yao wakati wa kuomboleza, ili kuwafariji kwa ajili yao waliokufa, wala watu hawatapata kikombe cha faraja wanywe kwa ajili ya baba yao au mama yao. Wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu. Usiende katika nyumba inayoomboleza. Halafu anaeleza kwa nini. Halafu anasema pia, wala usiingie katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitaikomesha sauti ya furaha na sauti ya kicheko mahali hapa, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Tena itakapokuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote ambayo Mungu amemwambia nabii Yeremia, nao watakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniachia mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu. Anasema ni kwa sababu baba zenu waliniacha, wasiishike torati yangu. Halafu anasema hivi, mstari wa 12 anasema, na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Ninyi mmetenda mabaya zaidi kuliko baba zenu. Baba zenu walitenda uovu, lakini ninyi mmeenda extra mile. Ninyi mmeenda next level. Uovu wenu ni mkubwa kuliko hata wa baba zenu. Na hii hapa pia inatuambia kitu ambacho kitakwenda kutokea katika nyakati za mwisho. Ni kwamba kama jinsi ambavyo utukufu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko wa mwanzo, vivyo hivyo hata katika uovu, uovu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko uovu wa mwanzo. Ndio maana ukisoma Biblia unaona uovu ambayo nchi za Sodoma na Gomora zilifanya, halafu Mungu akaamua kuwaangamiza. Lakini baadaye Mungu anawaita watu wake Israel, anawaita ni Sodoma. Maanake wao walifanya vile vile kama yaliyokuwa yanafanyika Sodoma. Na nyakati hizi uovu ni mbaya zaidi kuliko hata wa nyakati za Sodoma na Gomora. Kwa Mungu anawaambia kwamba ninyi mmefanya mabaya kuliko baba zenu. Halafu anasema basi, anasema na kila mmoja wenu anaenenda kwa ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa lugha nyingine, watu walikuwa wanaifuata mioyo yao, na tutakwenda kuona neno linasema kwamba moyo huwa mdanganyifu. Watu walikuwa wanaenenda katika udanganyifu, na pale ambapo mtu anadanganywa na haelewi anadanganywa, hicho ni kitu kimoja.
Lakini pale ambapo mtu anadanganywa na anajua anadanganywa, lakini anataka kuenenda katika udanganyifu, hicho ni kitu kingine. Na ukisoma utaona kabisa kwamba hawa watu walijipofusha wao wenyewe, na baada ya kujipofusha ndipo Mungu akawapa upofu. Na ukisoma Biblia utaona kabisa kwamba watu wanapojipofusha, watu ambapo wanakuwa hawataki kuisikia kweli ya Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu anawapiga upofu. Hata Bwana Yesu alisema, nimekuja ili kwamba wale wasioona wapate kuona na wale wanaona wawe vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kitabu cha Kutoka, Biblia inasema kwamba Mungu aliufanya mgumu moyo wa Farao. Lakini ukisoma vizuri utaona kwamba kabla ya Mungu kuufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ni kwamba Farao mwenyewe alikwisha kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Na baada ya hapo sasa Mungu ndipo na yeye anaenda kuweka ugumu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishaweka ugumu, hapo ndipo sasa hata kutubu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma habari za Mafarisayo utaona kabisa kwamba Mafarisayo wale wangeweza kutubu, lakini kilifika kiwango ambacho huwezi kuona kwamba hawa watu wanaweza kutubu. Ndio pale tunapojifunza pia juu ya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12. Walifika mahali ambapo wale watu wasingeweza kutubu. Na inapofika stage ya mtu kumkufuru Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba huyu mtu si tu kwamba Biblia inasema kwamba hawezi kusamehewa, lakini ukiangalia vizuri ni kwamba huyu mtu hata kutubu hawezi kutubu. Hata kutubu hawezi kutubu. Amekwisha kufikia stage ambayo unaweza ukasema kwamba it's a point of no return. Hawezi kutubu. Kwa hiyo kabla Mungu hajaweka ugumu ndani ya moyo wake, huyu mtu alikwisha kufanya moyo wake kuwa mgumu to the point hawezi kurudi. Kwa sababu Mafarisayo walijua kabisa njia ya kweli, walijua kabisa kwamba Bwana Yesu ni Mwokozi. Waliangalia matendo aliyokuwa anayafanya, na kwa sababu wale ndio walikuwa vizuri kwenye maandiko, walikuwa wanaona kile kilichoandikwa katika manabii, na wakiona Bwana Yesu anayofanya na yale anayohubiri, walijua kabisa kwamba huyu anatoka kwa Mungu. Walielewa vizuri. Lakini angalia yale aliyokuwa anayafanya, walisemaje? Walikuwa wanasema hivi kwamba anayefanya ni shetani, anatoa pepo kwa Beelzebub, anatoa pepo kwa shetani. Kwa lugha nyingine walikuwa wanasema kwamba huyu mtu yuko empowered by the devil, huyu mtu ni agent wa shetani, huyu anafanya kazi kwa nguvu za shetani. Wakati ndani ya mioyo yao walielewa wazi, walifahamu kabisa ndani ya mioyo yao kwamba Bwana Yesu anatumia nguvu za Mungu. Walijua wazi kabisa kwamba huyu ametoka kwa Mungu, ametumwa na Mungu na anafanya kazi kwa uwezo wa Mungu. Pamoja na kujua hivyo, wakasema huyu anafanya kazi ya shetani. Kwa hiyo walikuwa wanampa credit shetani, kitu ambacho ni Mungu anayefanya, na wakijua kabisa ndani ya mioyo yao ni Mungu anayefanya. Je, walikuwa wanafanya hivyo kwa kusudi lipi? Kwa kusudi la kuwaondoa watu katika ile kweli ya Mungu, kuwaondoa watu kwa Bwana Yesu na kuwavuta kwa watu kwao. Na Biblia inasema kwamba hiyo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na unaweza ukaiangalia kwa upana. Kumkufuru Roho Mtakatifu mtu hawezi kufanya kwa bahati mbaya. Humkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu unasema Roho Mtakatifu Ninakukufuru. Huko sio kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kama kile ambacho walikifanya Mafarisayo. Walijua kabisa kwamba huyu ametumwa na Mungu, anafanya nguvu kwa uwezo wa Mungu, lakini wao kwa kujua ndani ya mioyo yao wanasema anayefanya ni shetani, na Mungu anasema hiyo dhambi haina msamaha, kwa sababu walijua wazi kabisa, lakini pamoja na kujua hawakutaka kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Anasema hivi, ule mstari wa 13 anasema hivi, anasema basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua ninyi wala baba zenu, na huko mtatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana. Hicho ni kitu nikwambia katika masomo yaliyotangulia. Unapoona hii siku zinakuja, iangalie hayo maandiko kwa umakini, kwa sababu unaweza ukawa ni unabii si tu wa wakati ule, lakini ni unabii ambao unazungumza kitu kingine cha upana zaidi hapo mbele. Unasema hivi, kwa hiyo angalieni, angalia siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya kaskazini na toka nchi zote alikowafukuza, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe niliyowapa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ambayo pamoja na Mungu kusema kwamba wana wa Israeli watakwenda kuchukuliwa katika hizi nchi wasizozijua, lakini anamwambia pia nabii Yeremia awaambie kwamba siku zinakuja ambapo nitawarudisha kutoka katika nchi ya kaskazini, nitawarudisha kutoka katika nchi zote niliko wafukuza na kuwarudisha mahali hapa. Na huo unabii si tu unabii wa wakati ule, ni unabii ambao unazungumza nyakati za mwisho, kabla ya ujio wa Kristo, kabla ya second coming. Ukisoma Biblia, Biblia inasema kabla ya ujio wa Kristo Wayahudi watakuwa katika nchi yao. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu hawezi kurudi kabla Wayahudi hawajarudi katika nchi yao. Biblia inatuambia lazima Wayahudi warudi katika nchi yao, na Biblia inasema kwamba watamuona na watamlilia. Kwa nini? Kwa sababu watakuja kugundua kwamba waliyemkataa kumbe ndiye. Halafu watakuja kugundua wakati it's too late, kama jinsi ambavyo kanisa kahaba, the harlot church, by the time inakuja kurealize kwamba ilikuwa inadanganywa, itakuwa too late. Kwa hiyo the Antichrist atatumia kahaba kwa ajili ya kupata anachokipata, halafu baada ya hapo nafanyeje? Get rid of it. Hahitaji. Ufunuo sura ya 17 naweza ukaiangalia katika upana wake, kwa sababu ile haizungumzii tu kanisa, inazungumzia mfumo wa Babeli. Na ili kuelewa ile ufunuo na ile Babeli mkuu, tutaangalia pia Biblia inazungumza nini juu ya Babeli katika kitabu cha Yeremia na wale manabii ambao walimtangulia Yeremia kama Isaya na Yoeli aliyozungumza juu ya Babeli na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prophecy ya wao kurudi katika nchi yao ambao Biblia inasema katika ule mstari wa 15 kwamba Mungu atakwenda kuwarudisha, si tu ilikuwa inawaambia wale ambao Yeremia alikuwa anawaambia, lakini pia ilikuwa na future reference, ilikuwa inazungumza kitu katika nyakati za mwisho. Sasa je, Wayahudi watakaporudi watarudi kufanya nini? Na ukisoma Biblia sasa hapo ndio pabaya, kwa sababu watadanganywa na mpinga Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya watafanya agano na mauti. Halafu Zekaria anatuambia kwamba theluthi mbili ya wao watakwenda kuangamizwa. Kwa hiyo watakusanywa kwa ajili ya unabii ule wa Zekaria. Ukisoma Biblia na sasa unaweza ukaelewa, ukisoma ukitrace kwenye Biblia utaona kwamba hukumu za Mungu kwa Israel zilikuwa zinakuja katika mafungu matatu, katika one third, zilikuwa zinakuja katika moja ya tatu. Wale waliosoma hesabu wanaelewa. Unaweza kusema kwamba ilikuwa inakuja kwa ni one third, one third, one third. Ukisoma kitabu cha Nabii Ezekiel aliambiwa kata nywele, weka katika mafungu matatu, halafu hizi ziteketeze kwa upanga, halafu hizi zifanye hiki, halafu hizi nyingine zitapanye. Alikuwa anazungumzia nini? Utaona kwamba walikuwa wanaadhibiwa katika mafungu matatu, lakini Mungu anawaambia kwamba pamoja na hayo nitakuja kuwarudisha katika nchi yenu. Naweza ukaiangalia hiyo kama good news, lakini pia unaweza ukaiangalia kwa upande wa pili. Na ukisoma Biblia utaona wale ambao baada ya ile miaka 70 walikwenda kurudishwa, halafu wakaanza tena ujenzi kuta za Yerusalemu, wakaanza kujenga hekalu kati wa kina Nehemia, kina Hegai na vitu kama hivyo. Lakini kitu gani kilichotokea katika hekalu lile lile walilolijenga? Baadaye lilikuja tena kubomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Alafu ukisoma nasoma kuanzia ile mstari wa 18, nasema hivi: nami kwanza nitawalipa uovu wao na dhambi zao maradufu, kwa kuwa wameitia unajisi nchi yangu kwa mizoga ya vitu vyao vichukizavyo, na kujaza urithi wangu kwa machukizo yao. E Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia, wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam ubatili na vitu visivyofaa. Je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu? Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Jehova. Watajua jina lake baada ya Mungu kufanya yale aliyoyafanya. Halafu anaendelea ule mstari, ile sura ya 17, anasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo Wao na katika pembe za madhabahu zenu. Na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. Nizungumza juu ya miti yenye majani mabichi au miti ile ambayo unakuta wakati wote inakuwa ni kijani, na hii ilikuwa miungu, watu wanaoabudu miungu mingine walikuwa wanaitumia. Wakati mwingine Biblia inasema kwamba walikuwa wanaipamba, walikuwa wengine wanaenda kutoa sadaka, wanapamba kwa dhahabu, wanapamba kwa hiki na hiki. Na nikakwambia zile taratibu ni taratibu ambazo zilitoka kwa mataifa yaliyokuwa yanaabudu miungu mingine, lakini wana wa Israeli waliziiga baadaye na wao wakazifanya. Lakini pia hata kizazi cha leo nacho kiliiga, bado kinafanya. Anasema hivi: E mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. Naam, nawe naam, wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliyokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Unaona jinsi ambavyo Mungu anazidi kuwa consistent. Anakuwa consistent na lile neno ambalo Mungu alilisema kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Ujumbe ambao Mungu amempa Yeremia wa kwanza kabisa, anazungumza kwamba mabaya yatakwenda kutokea kutoka kaskazini. Halafu anaendelea kuyazungumza mabaya baada ya mabaya, mabaya baada ya mabaya. Na kama umekuwa pamoja nami tangu tumeanza ile sura ya kwanza, sasa hivi tuko sura ya 17, utaona kwamba asilimia kubwa ya mambo ambayo tunayasoma ni hukumu za Mungu kwa watu wake na mabaya ambayo Mungu ameyakusudia juu ya wana wa Israeli. Alafu mistari michache michache ile ndio unakuja kuona Mungu anakuja kuwakumbusha yale aliyoyakusudia, kwamba pamoja na hayo nitakuja kuwarudisha mahali hapa, pamoja na haya nitakuja kuwatendea mema, kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliliweka. Tuendelee mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ambayo watu wengi watakuwa wanayafahamu. Na nasema kwamba amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu, ambaye anamfanya mwanadamu kuwa kinga, wakati ndani ya moyo wake amemwacha Bwana. Huyo mtu amelaaniwa. Nilikuwa nazungumza juu ya laana. Nilikuwa nazungumza juu ya laana, na tukaona kabisa kwamba kwenye Biblia hakuna mahali popote pale ambapo Mungu anasema watu wake waliozaliwa mara ya pili, watu ambao wana Roho Mtakatifu wamelaaniwa. Kwa anapozungumza hawa watu, anazungumza watu ambao wamemwacha, halafu ndani ya mioyo yao hawana Bwana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaweka tumaini kwa mtu, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya mioyo yao hawana Bwana. Mungu hayupo.
ila tumaini lao lipo kwa watu. Sasa hao wenyewe hata sasa wako chini ya laana, kwa sababu kama mtu ni wa Mungu, kama mtu amempokea Kristo na Roho wa Mungu yuko ndani yake, sikia, huyu mtu hawezi kuweka tumaini kwa mwanadamu, halafu moyoni mwake Mungu hayupo. Unapoona watu wanaweka tumaini kwa watumishi leo, kuna watu wameweka tumaini kwa watumishi ambao tumaini lao wameliweka kwa watumishi, lakini angalia mioyo yao ndani Mungu hayupo. Kwa hiyo mtumishi anakuwa kama njia ya wao kupata au kutafuta kupata wanavyovitaka kwa Mungu, ila ndani ya mioyo yao Mungu hayupo. Ndani ya mioyo yao Mungu hayupo. Hao watu wapo chini ya laana, kwa sababu kwanza sio wa Mungu, kwanza sio wa Mungu. Anasema hivi, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Na ukisoma maandiko ukaangalia kwamba Mungu katika mstari wa 5 ambao anasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu, ukisoma katika ile context yake utaona kwamba watu waliweka tumaini kwa manabii wa wakati ule, na kulikuwa na ushirikiano kati ya manabii na makuhani. Biblia inasema kwamba manabii walikuwa wanawatabiria watu uongo, halafu makuhani walikuwa wanatawala kwa msaada wa manabii wa uongo, halafu watu wa Mungu walikuwa wanataka mambo yaendelee kuwa hivyo, lakini ndani ya mioyo yao hao watu walikwisha kumwacha Bwana. Anasema bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na mtu. Halafu sasa baada ya hapo Mungu anazungumza sasa mtu aliyebarikiwa. Anasema hivi, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yule ambaye ameweka tumaini lake kwa Mungu, yule ambaye tumaini lake haliko kwa mwanadamu bali liko kwa Mungu. Haijalishi kinatokea kitu gani, yeye bado tumaini lake lipo kwa Mungu. Yeye bado anaona Mungu ndiye wokovu wake. Huyo mtu Biblia inasema hivi, amebarikiwa, maana atakuwa kama mti, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafananisha mtu halafu kwa lugha ya mti anasema atakuwa kama mti. Na kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utaona kwamba hii ni lugha ambayo Mungu amekuwa akiitumia katika maeneo tofauti. Mungu amekuwa anatumia hizi symbols ambapo anafananisha mtu na mti, na sifa tofauti za miti zinafunua mambo ya kiroho ya tofauti kwa watu. Kwa hiyo kuna wakati unaona Biblia inafananisha, inazungumzia juu ya mizeituni, kuna wakati inazungumzia sijui juu ya misonobari, kuna wakati inazungumzia miti, sijui miti hii, miti ya mtini, miti ya namna hii. Na hii miti ni Mungu aliyeiumba, alafu Mungu akaweka vitu tofauti tofauti katika hiyo miti, na hiyo miti inatufundisha mambo ya tofauti tofauti juu ya karakta za watu, juu ya matunda ya watu au matunda yanayozaliwa kwa watu, Kuna miti, sikumbuki ni miti gani, lakini ni miti ambayo ukiiona ni mizuri, ni mizuri kwa macho, kwa kuitazama. Ukiiona ni mizuri kabisa na inapendeza. Nimesahau jina lake. Lakini hiyo miti ukiangalia matunda ambayo yanatoka, unaona yana miba. Yana miba kabisa. Ni miba kabisa. Na unaweza ukaona pia Mungu alichokuwa anazungumza juu ya watu wake. Nasema ulikuwa mti mwema. Halafu kwamba ulikuwa ni mzabibu mwema. Nimekupanda, nikakumwagilia, nikatumaini nitapata zabibu. Halafu ghafla zikazaliwa zabibu mwitu. Na kuna miti ambayo kabisa ukiiona inapendeza kwa macho, halafu angalia matunda yanayotoka. Yote hayo yanazungumza mambo ya kiroho. Labda nizungumze na wale watu ambao wanafahamu sana juu ya matunda. Kama unafahamu juu ya matunda, utaona kwamba matunda yapo ya aina tofauti na yanakuwa katika miti ya tofauti. Na matunda hayo hayo kuna mengine ni matamu, kuna mengine ni machungu. Matunda hayo hayo kuna mengine ni marahisi katika kuyaandaa, kuna mengine ni magumu. Na yote hayo kila moja yanafunua vitu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukaonyeshwa ndotoni, ukaonyeshwa maparachichi. Wakati mwingine unaonyeshwa malimao. Wakati mwingine unaonyeshwa labda sasa malimao sio matunda, lakini wakati mwingine unaonyeshwa hivi. Kila kimoja kinawakilisha kitu katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine unapoviona hivi vitu, sasa angalia, kama huelewi sifa za ule mti unaoonyeshwa, whether ni katika maono au katika ndoto, au yale matunda unayoyaona, kama huelewi hayo matunda sifa zake ni zipi, kazi yake ni ipi, yanakuwaje na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi kama huelewi hicho kitu, angalia, huwezi kupata ujumbe kamili. Wakati huwezi kupata ujumbe kamili wa kitu ambacho Mungu anakizungumza kupitia hiyo picha aliyokuonyesha. Kumbuka kuna miaka kadhaa fulani, dada mmoja aliwahi kuonyeshwa ndoto. Akaonyeshwa ndoto, afu akaona kwenye mti, sijui kama ni mti au mgomba. Akaona mgomba, halafu akaona ndizi. Akaona ndizi, halafu ndizi zimemenya. Hakuna. Yaani inakuwa ni ndizi lakini yale maganda yanakuwa hayapo. Sasa huyu ni mtu wa Bukoba. Unaweza ukaelewa Bukoba kule kuna ndizi. Kwa Mungu anazungumza ndani ya context yake na anamwambia juu ya mambo ambayo yalikuwa yanaenda kutokea kwake kutokana na kwamba ulinzi kwake ulikuwa haupo. Lakini angalia, alizungumza kitu cha kiroho kwa kutumia picha ya ndizi ambayo ipo lakini haina maganda, na yale maganda yanatakiwa unaweza kusema kui-protect, kuilinda ile ndizi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona hii lugha imekuwa ikijirudia kwenye Biblia katika maeneo tofauti. Mungu anakuwa anazungumzia matunda, anazungumzia miti, lakini kumbe anakuwa anazungumza mambo ya kiroho. Na hii ni lugha ambayo Bwana Yesu aliitumia sana. Aliitumia sana. Kuna kitu kinaitwa masha and nimsha, sitaki kwenda huko. Lakini ni pale ambapo vitu vya kimwili, vitu ambavyo vimekuzunguka kabisa, ambavyo wewe unaweza ukavielewa, unaweza kuvielewa kabisa kwa mazingira yako. Lakini sasa kumbe vitu hivyo vinakuwa vinazungumza kitu katika ulimwengu wa roho, ambapo unaambiwa kabisa, unakielewa hiki kitu, unakifahamu hiki kitu, Halafu Mungu anachukua hicho kitu ambacho unakielewa kabisa katika mazingira yako, halafu anakufunulia kitu ambacho ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati ambapo unaweza ukaona kitu ambacho kwa jinsi ya kawaida huwezi kukielewa, kwanza haki make sense, lakini katika ulimwengu wa roho kina make sense. Tafsiri yake inakuwa inaeleweka, na tafsiri yake kibiblia inakuwa ina make sense kabisa, lakini ukiangalia kwa jinsi ya kawaida haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoto, kwenye maono unaweza ukaona kila aina ya kitu. Unaweza ukachukua chungwa kwenye ndoto ukalimenya, alafu ndani ukakuta ni parachichi. Sasa kwa jinsi ya kawaida hicho kitu hakiwezekani, lakini katika ulimwengu wa roho hicho kitu kinawezekana, na unakuwa unaambiwa kabisa kuna ujumbe. Kile unachokiona nje na kilicho ndani ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Anasema hivi, na ndio maana hata Bwana Yesu alipokuwa anazungumza mambo ya nyakati za mwisho, kuna mahali alisema hivi, basi pale aliwapa ishara ya mtini. Aliwapa ishara ya mtini ambapo mtini ulikuwa vizuri, hapo alipoenda hakukuta kitu. Halafu Biblia inasema kwamba aliulaani ule mtini, halafu mtini ukanyauka. Halafu kuna mahali neno la Mungu linasema kwamba Bwana Yesu akamwambia mtakapo, akawapa ishara ya mtini. Lakini mahali pengine nafikiri kitabu cha Luka akazungumzia na miti mingine, mtakapouona mtini na miti yote, mtakapouona mtini na miti yote, ndipo mjue kwamba nyakati zimekaribia. Na hata nyakati kwenye Biblia utaona pia zimekuwa zikizungumzwa au zimekuwa zikiwakilishwa na hata mambo yanayotokea katika miti mbalimbali. Kuna miti ukiangalia ni ya kijani, lakini haina matunda, haizai matunda, haina chochote kile. Na hiyo miti wakati wote inakuwa green. Sasa hiyo inazungumzia nini? Inawakilisha pia au inatuambia pia juu ya wale watu wa Mungu ambao hawazai matunda yoyote. Wapo tu, hawazai matunda yoyote. Kwa nje wanaonekana ni watu wa Mungu, lakini kumbe ndani hamna matunda. Sasa mti usiozaa matunda, Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba huo mti unakatwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yametuzunguka, tunayaelewa, lakini yanakuwa yanafunua vitu vingine vya ndani zaidi. Kuna matunda mengine, kwa mfano, unaweza ukapata mafuta ndani yake. Nafikiri maparachichi ni moja ya matunda, unaweza ukapata mafuta ndani yake. Mafuta yanatuambia kitu pia juu ya Roho Mtakatifu. Unapoonyeshwa matunda ya namna hii, sasa inategemea na context ambayo unaambiwa au unaonyeshwa, lakini yanaweza kawa yanazungumzia kitu kingine cha ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Mambo ya miti, ya matunda, tunaweza tukaangalia kwa upana, na hicho ni kitu ambacho ni lugha ambayo utaiona ikijirudia mara kwa mara kwenye Biblia. Mungu anakuwa anatumia ishara au anatumia alama fulani kutuambia mambo ya rohoni. Kwa hiyo mti kuwa mbichi, mti kuwa mkavu, mti kuwa mrefu, mti kuwa mfupi, mti kuwa mrefu ukafika kwenye mawingu, yote hayo unayakuta kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea.
Tuendelee na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Moyo huwa mdanganyifu, na ukielewa context ya yale maandiko, kumbuka watu walikuwa wanaenenda, hili neno limekuwa likijirudia mara kwa mara, watu walikuwa wanaenenda kwa ushupavu wa mioyo yao. Na baadaye tutakuja kuangalia watu walimwambia kabisa Yeremia, wakasema hivi kwamba maneno uliyotuambia kwa jina la Bwana hatutakusikia, ila tutaenenda kila mmoja sawasawa na ushupavu wa mioyo yetu. Kwa lugha nyingine, hiyo kweli unaotuambia hatutaki kuisikia, sisi tutaenenda katika udanganyifu. Ndicho alichokuwa wanasema, kwa sababu moyo huwa mdanganyifu. Walikuwa vipofu, hawakujua kwamba ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa mdanganyifu, moyo unadanganya, moyo unadanganya kuliko kitu chote. Ndiyo maana ni muhimu sana sana, hata katika kuomba, katika kusoma, unapokuwa unalitafakari neno la Mungu, unapokuwa unatafakari neno la Mungu, moja ya kitu ambacho neno la Mungu linafanya, lina override mawazo ya moyo, kwa sababu moyo ni mdanganyifu, na unaweza kujua sasa au kufahamu kipi ni cha Mungu na kipi sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imebaki mistari michache, inaweza sio michache sana, lakini unaweza ukaimalizia, na tutaendelea wiki ijayo na ile Yeremia sura ya 18. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, sifa, utukufu, heshima tunazirudisha kwako. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Asante kwa ajili ya somo hili na asante kwa ajili ya kila mmoja utakayekwenda kusema naye kupitia somo la leo. Ninaomba haya nikikushukuru katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akulinde.